Baba, twakupa utukufu wote, tutalibariki jina lako.
And we bless your name. Thank you for this powerful moment.
Asante kwa nafasi iliyokuu.
Speak to our hearts.
Nena na mioyo yetu,
Bless the Sunday schoolers they leave for their service.
bariki watoto wanapoenda kwa ibada yao.
Speak to us in this moment.
Nena nasi hata wakati huu, kwa jina la Yesu tuomba, amen.
In Jesus' name we pray. Amen. Ladies and gentlemen, wherever you are,
Mabibi kwa mabwana, popote mlipo,
I want to welcome you in this wonderful service.
ningependa kuwakaribisha kwa ibada hii ya nguvu
I welcome wherever you are.
na kukaribisha popote ulipo.
Today, I would like to speak about the power of the spoken words.
Leo ningelipenda kunena kuhusu uwezo wa maneno yaliyotamkwa ama yaliyosemwa,
The power of the spoken words.
uweza ama nguvu zilizomo kwa maneno yaliyotamkwa.
God has given us words,
Mungu ametupa maneno
and it depends on how you use those words.
na yategemea jinsi utakavyotumia maneno yale.
The words can be destructive to our life,
Maneno yale yaweza kuwa maangamizi kwa maisha yetu,
and words can also be a blessing to our life.
na pia maisha yaweza kuwa baraka kwa maisha yetu.
Number one, the Bible says like this: the mouth of a righteous man is a well of life.
Cha kwanza, Biblia yasema cha uzima, kinywa cha mwenye haki ni kisima cha uzima.
In Proverbs chapter 10, verses 11, Proverbs chapter 10, verses 11,
Methali mlango wa 10 mstari wa 11, Biblia yasema hivi
the Bible says like this: the mouth of the righteous man
ya kwamba kinywa cha mwenye haki ni kisima cha uzima.
is a well of life. God has designed a righteous man
Mungu amekusudia mwenye haki ya kwamba anaponena ama anapozungumza,
that when he speaks, whatever he speaks can change a situation
kila atakachonena chaweza kubadilisha hali
or can change one's situation.
ama kinaweza kubadilisha hali iliyo mbovu, ya kwamba ndani yako kuna kisima cha uzima.
That inside you, you have a well of life, and you're entitled to speak life every time.
Basi ina maana ya kupasa kunena uzima kila wakati.
Number two, the Bible also said that his words in our mouth
Cha pili, Biblia pia yasema ya kwamba neno la Mungu ndani ya kinywa chetu
is a precise weapon of war.
ni silaha ya vita.
Every child of God, God has given you words in your mouth
Kila mwana wa Mungu, Mungu ameweka neno ndani ya kinywa chako ili uweze kuwanyamazisha maadui zako
to silence your enemy or to fight against every forces of darkness.
ama upigane dhidi ya nguvu zote za giza.
Isaiah 49 verses 2,
Isaya 49 mstari wa 2, Biblia inasema hivi,
the Bible says like this: He made my words as sharp as a sword.
ayafanya maneno yangu kuwa makali kama upanga,
With his own hand, he protected me.
kwa mkono wake mwenyewe alinihifadhi, akanifanya kama mshale,
He made me like an arrow, sharp and ready for use.
ikiwa tayari kwa ajili ya kutumiwa.
The words of God in your mouth is a sword.
Neno la Mungu kinywani mwako ni upanga.
Every time you speak the word of God,
Kila mara unaponena neno la Mungu ni silaha mkononi mwako.
it is a weapon in your hand. The Bible says, the word of God is an arrow, sharp and ready for use.
Biblia yasema neno la Mungu ni mshale, una makali na tayari kutumika.
My brother and my sister, my brother and my sister, child of God, situation will come against you.
Wakati unapoanza kunena, ndugu yangu, dada yangu, mwana wa Mungu, hali zitakuja kinyume chako, watu watanena kinyume chako, watu wanaweza kukabili.
People will speak against you. People can confront you. But I have good news for you.
Nina habari njema kwa ajili yako.
Words of God inside your mouth
Neno la Mungu ndani ya maisha yako
is sharp
lina ukali
and is an arrow.
na ni kama mshale.
May the Lord help you to fight back with words.
Hebu Mungu aweze kusaidia kuweza kupigana kutumia maneno yako.
That is why you need to pray when a situation comes.
Ndio maana yapasa uombe wakati hali inapokuja.
That is why when a situation comes, you need to cancel it with words.
Ndio maana wakati hali inapoinuka yapasa kuitambua kwa neno la Mungu.
You remember David, when he was confronted with the giant,
Wamkumbuka Daudi alipokabiliana na lile jitu Goliathi, alisimama na neno akasema, leo nitakumaliza, leo nitakata kichwa chako.
he stood up with words and said, today I'm going to finish you. Today I shall cut your head. He didn't have a sword in his hand, but he had words to cut his head.
Hakuwa na upanga mkononi mwake, lakini alikuwa na maneno ya kukata kichwa cha lile jitu.
He said,
Akasema,
I shall finish all the Philistines.
Nitamaliza Wafilisti wote.
The words of David
Maneno ya kinywa cha Daudi
finished Goliath before the war.
yalimaliza Goliathi kabla ya vita.
That is why it is important when somebody speaks against you, you don't keep quiet.
Ndio maana ni muhimu mtu anaponena kinyume chako usizubae ama ukanyamaza.
You speak the word of God against you.
Inapaswa nene neno la Mungu kinyume chake.
You may speak in prayer.
Waweza kunena kwa maombi, waweza kunena kwa usemi,
You may speak in conversation. And you may speak when you are at such a situation
ama waweza kunena ukiwa kwa ile hali,
to counter whatever you are hearing.
ili kukabiliana na kile ambacho kimekuja kinyume chako.
God has given you words.
Mungu amekupa maneno, amekupa maneno
He has given you words as an arrow, sharp and ready for use.
kama mshale iliyo na ukali na tayari kutumika.
Number three, the Bible also said, a wholesome tongue
Hoja ya tatu, Biblia pia yasema ya kwamba ulimi ulio bora ni mti wa uzima.
is a tree of life. Words of God in your mouth is a tree of life.
Neno la Mungu kinywani mwako ni mti wa uzima.
Words from your mouth is a tree of life.
Neno kinywani mwako, neno la Mungu ni mti wa uzima.
Proverbs chapter 15, verses 4.
Mithali 15 mstari wa 4, Biblia yasema hivi, ulimi ulio bora ni mti wa uzima,
The Bible says like this, a wholesome tongue is a tree of life, but perverseness therein or therein
lakini ulimi usio bora
is a breach in the spirit.
ni kikwazo katika roho.
Let me also read it in Good News Version.
Nisome kwa nakala ya habari njema.
The Bible says like this, kind words, good words
Biblia yasema hivi, maneno yaliyo ya ukarimu, maneno ya ukarimu, maneno bora yaleta uzima, lakini maneno mabovu au maneno maovu, maneno yasiyofaa yabonda ama yazamisha nafsi yako.
bring life, but cruel words crush your spirit. Brother and sister, and my brother and my sister, the Bible says like this, when we are speaking words from our mouth,
Ndugu yangu, dada yangu, Biblia yasema hivi, tunaponena maneno toka kinywani mwetu ni mti wa uzima, lakini tukisema maneno yasiyofaa, ni maneno yasiyo mazuri, basi yanavunja nafsi yako.
they are a tree of life. But when we talk cruel words, careless words, they crush your spirit. Another version says, they put holes in your spirit.
Nakala nyingine yasema yaleta kikwazo moyoni mwako.
That means like this, the Bible says like this, that somebody who is perfect in his words
Ina maana hii, Biblia yasema hivi ya kwamba mtu aliye mkamilifu ama mwadilifu kwa usemi wake ni mtu aliye mkamilifu.
is a perfect man. Perfect people perfect their words.
Watu walio bora ama watu waliowima, maneno yao ni bora, ama maneno yaliyowima.
Because words that are not important, they crush our spirit.
Maana maneno yasiyofaa basi yazamisha ama yakandamiza nafsi zetu.
Number four, the Bible also says like this, that God have ordained strength in our mouth
Hoja ya nne, Biblia pia yasema ya kwamba Mungu ameweka wakfu uweza fulani ndani ya kinywa chetu ili kuwanyamazisha maadui wetu.
to silence our enemy. That God is putting words in your mouth
Ya kuwa Mungu aweka maneno kwa kinywa chako ambayo waweza kuyatumia kuwanyamazisha mahasimu maadui zako.
that you can silence your enemy. Words in your mouth can silence your enemy.
Maneno ya kinywa chako yaweza kunyamazisha maadui zako.
In the book of Psalm chapter 8 verses 2.
Zaburi mlango wa 8 mstari wa 2.
Psalm chapter 8 verses 2.
Zaburi mlango wa 8 mstari wa 2.
The Bible says like this, out of the mouth of babies
Biblia yasema hivi, toka kwa kinywa cha ama vinywa vya watoto
and sucklings has thou ordained strength
na watoto wanyonyao, basi umeweka nguvu ama uweza
because of thy enemies, of their enemies,
kwa ajili ya mahasimu ama maadui wao,
that thou mightest still the enemy and their venture.
ili uweze kuwanyamazisha na kuwakomesha maadui kwa hasira zao.
God is saying like this, God is putting strength in your words
Mungu yosema hivi, Mungu aweka nguvu kwenye maneno yako
that you can silence your enemy.
ya kwamba utaweza kuwanyamazisha maadui wao.
You can silence the devil.
Utamnyamazisha shetani, utanyamazisha nguvu za giza kwako wewe, dhidi ya familia yako,
You can silence the forces of darkness upon yourself, upon your family, upon your enemy, upon your business, upon anything that come against you.
kwa biashara yako, kwa chochote kile ambacho chaja kinyume chako.
God has ordained your mouth.
Mungu ameweka wakfu kinywa chako.
In fact, the Bible says, mouth of babies.
Na hivyo Biblia yasema kinywa cha watoto,
Even somebody who has been born again,
hata yule ambaye amezaliwa mchanga wa imani,
who is a spiritual baby,
yule ambaye ni mtoto wa
Mouth.
Mungu ameweka wakfu kinywa chako.
I say God has ordained your mouth.
Nasema Mungu ameweka wakfu kinywa chako, waweza kuwazungumzia maadui wako, waweza kuwanyamazisha.
You can speak to your enemy and you can silence him. I say you can silence your enemy.
Nasema waweza kumkomesha adui wako,
And God has put strength in your mouth.
na Mungu ametia nguvu kwenye kinywa chako.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Number 5,
Hoja ya tano,
the Bible said, you became a speaking spirit,
Biblia inasema wafanyika kuwa roho inayozungumza,
an image of God, when you are born again.
sura ya Mungu. Ulipookoka, ulipozaliwa mara ya pili, basi ulikoma kuwa wa asili, ukafanyika wa kiroho.
When we are born again, we cease to be natural. We became spiritual. Now we are speaking spirits.
Sasa sisi ni roho ambazo zinanena
Just like God is a spirit, and God spoke and things happened,
kama jinsi Mungu alivyo roho, na Mungu akanena na ikawa jinsi alivyonena.
God is also positioning you as a spirit in his image, and speak and it shall happen.
Mungu akuweka kama roho pia katika sura yake, na uweze kunena na ikakuwa kama umenena.
In the book of John chapter 6
Yohana Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 63.
and verse 63. John chapter 6 verse 63.
Yohana Mtakatifu mlango wa 6:63.
The Bible says like this: it is the spirit who gives life.
Biblia inasema hivi, roho ndio hupeana uzima,
The flesh conveys no benefit whatsoever.
mwili haufaidi chochote.
The words that I have been speaking to you, they are spirit and life.
Maneno ambayo nimenena kwenu ni roho na uzima.
Child of God, the Bible says like this, that Jesus said, his word that you're speaking is spirit and life.
Mwana wa Mungu, Biblia inasema hivi ya kwamba Yesu akasema maneno yaliyokuwa yaliyonena ni roho na uzima.
And you also, when you are born again, you become a spirit, you are in the image of God, you can stand and speak words of truth, words of the Bible.
Na wewe pia unapozaliwa mara wafanyika roho, uko kwa sura yake Mungu, waweza kusimama na ukanena maneno ya kweli, maneno ya Biblia.
When you speak word of the Bible, the Bible says, these words are spirits.
Unaponena maneno ya Biblia, Biblia yasema maneno yake ni roho, ni uzima.
They are alive. They can change situations.
Naweza badilisha hali, naweza umba kitu, naweza kuomesha kitu, naweza hifadhi kitu ama kulinda.
They can create something. They can stop something. They can protect something. I say you are a spirit, and every word you speak is spirit and life.
Nasema wewe ni roho, na kila neno unalotamka ni roho na uzima.
You are not natural as you thought. You are not natural as you thought.
Wewe sio kama unavyofikiria,
But now you are a spirit.
lakini sasa wewe ni roho.
You are a speaking spirit.
Wewe ni roho anenaye.
I say you are a speaking spirit.
Nasema wewe ni roho anenaye.
I say you are a speaking spirit.
Wewe ni roho unayezungumza maneno.
You are a speaking spirit.
Wewe ni roho unayenena.
Number 6, the Bible said, when you open your mouth wide,
Hoja ya sita, Biblia yasema unapofunua kinywa chako
God will fill you with blessings.
Mungu atakujaza na baraka.
God only fills people with blessings.
Mungu hajazi tu watu na baraka,
Those who open their mouth wide.
ila wale ambao fungua kinywa chao wazi kabisa.
What am I saying? I'm saying like this.
Hivi nasema nini? Nasema hivi, kila mara unapofunua kinywa chako Mungu atakubariki.
Every time you open your mouth, God shall bless you. Every time you open your mouth, the Lord shall speak and bless you.
Unapofungua kinywa chako Mungu atakubariki.
Hallelujah. That means like this: every child of God must learn and enter into prayer.
Haleluya! Ina maana hii, kila mwana wa Mungu lazima ajifunze kuingia kwa maombi.
It shows how important prayer is.
Hiyo basi na maana jinsi maombi yalivyo muhimu.
When we open our mouth in prayer,
Tunapofunua kinywa chetu kwa ajili ya kuomba, Mungu atatujaza.
the Lord shall fill us. When we open our mouth in conversation,
Tukifunua kinywa chetu kwa mazungumzo, Mungu atatujaza.
God shall fill us. God is saying like this: every child of his who open his mouth
Mungu yasema hivi, kila mwana wa Mungu anayefunua kinywa chake wazi, basi atabarikiwa.
shall be blessed. I say shall be blessed.
Nasema atabarikiwa.
In the book of Psalms 81 verses 10.
Zaburi ya 81 mstari wa 10.
Psalms 81 verses 10.
Zaburi 81 mstari wa 10.
The Bible says like this: for it was I, Jehovah your God, who brought you out of the land of Egypt.
Biblia yasema hivi ya kwamba ni mimi Jehova Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri.
Only test me.
Ila nijaribu tu, hebu funua kinywa chako wazi, kifunue kinywa chako
Open your mouth wide. Open your mouth wide. And see if I won't fill it.
na uone kama sitakijaza, uone kama sitakijaza.
See if I won't fill it. You will receive Blessing you can use.
Utapokea kila baraka unayohitaji.
I'm reading from Living Bible Version.
Nasoma kutoka kwa nakala iliyo hai.
God is saying like this: when you open your mouth, you will see every blessing that you need.
Mungu yasema hivi, unapofunua kinywa chako basi utapokea baraka zote ambazo unahitaji.
That is to say like this: don't be quiet.
Nasema hivi, usije ukanyamaza.
Every time there is a warfare against you, you must rise on your feet.
Kila wakati kuna vita kinyume chako, yapaswa uinuke miguuni mwako, funua kinywa chako wazi, unene neno la Mungu.
Open your mouth wide. Speak words of God. Enter into warfare.
Ingia kwa vita, ingia kwa vita kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya wanao, kwa ajili ya maisha yako.
Enter into warfare. Because of your business, because of your children, because of your life. Enter into warfare.
Ingia kwa vita.
And the Bible says this, when we open our mouth, the Lord shall bless us.
Nayo Biblia yasema tunapofunua kinywa chetu, basi Mungu atatubariki, Mungu atatubariki, Mungu atatubariki.
The Lord shall bless us. The Lord shall bless us. Hallelujah.
Haleluya.
Number 7, the Bible says, guard your mouth
Hoja ya saba, Biblia yasema hebu kilinde kinywa chako na uhifadhi maisha yako.
and keep your life. Guard your mouth and keep your life.
Linda kinywa chako na ulinde maisha yako.
Proverbs 13 verses 3.
Mithali 13 mstari wa 3.
I'm reading from Amplified Version.
Nasoma kwenye nakala yote panuliwa.
The Bible says like this: he who guards his mouth
Biblia yasema hivi, yeye anayelinda kinywa chake, yeye hulinda ama huhifadhi maisha yake.
keeps his life, but he who opens wide his lips comes to ruin.
Lakini yeye anayefunua kinywa chake kiholela, basi huingia hatarini ama kwenye maangamizi.
God is saying like this: your life is on your mouth.
Mungu yasema hivi, maisha yako yaegemea kinywa chako.
Your life is on your tongue.
Maisha yako yako kwenye uwezo wa kinywa chako.
You must be very careful of what you speak.
Yapaswa mwangalifu mno ya yale ambayo unazungumza, maanake kile unachonena ndicho kitatokea maishani mwako.
Because what you speak shall come to pass in your life. That is why the Bible says, guard your mouth.
Ndio maana Biblia inasema kilinde kinywa chako, linda kinywa chako.
Guard your mouth. When you guard your mouth, you keep your life.
Unapolinda kinywa chako, basi utahifadhi maisha yako.
A perfect Christian has perfect words.
Mkristo mkamilifu ana maneno makamilifu.
Perfect Christians have perfect words.
Mkristo mkamilifu ana maneno bora ama maneno makamilifu.
Therefore, my brother and my sister, child of God, our words can affect our life.
Ndugu dada yangu, mwana wa Mungu, maneno yetu yanaweza dhuru maisha yetu.
Therefore, we need to guard our life by keeping our words.
Yapasa tuwe waangalifu sana kwa kutumia maneno.
Number 8, the Bible said like this: his words in our mouth
Hoja ya 8, Biblia yasema hivi, neno lake ndani ya kinywa chetu ni ahadi, ni agano la Mungu, ni agano la Mungu.
is God's covenant. God's covenant. There are two things God has done in our life,
Kuna viwili ambavyo Mungu amefanya maishani mwetu
and He has made it as a covenant.
na ametufanya kuwa kama agano.
That is the Spirit of God in our life
Hiyo ni Roho wa Mungu maishani mwetu
and the words of God in our life.
na neno la Mungu ndani ya kinywa chetu.
Two things God has said in our life.
Vitu viwili Mungu amefanya maishani mwetu.
Isaiah 59
Isaya 59 mstari wa 21.
and verse 21. Isaiah 59 verses 21.
Isaya 59 mstari wa 21.
The Bible says like this: as for me, this is my covenant, or league with them.
Biblia yasema hivi, kwangu mie hili ndilo agano langu, ishi kwa agano hili,
League with them and league with them, says the Lord, my spirit who is upon you,
ishi nalo, asema Bwana, Roho wangu aliye juu yako
and my words which I have put in your mouth,
na maneno yangu ambayo nimeweka kinywani mwako
shall not depart out of your mouth,
kamwe hayataondoka kinywani mwako,
or out of the mouth of your children,
ama toka vinywani mwa wanao,
or out of the mouth of your children's children,
ama kwa vinywa vya wajukuu wako ama watoto wako,
says the Lord from henceforth forever.
asema Bwana, kuanzia leo na hata milele.
God is saying like this: there are two things going to watch on you.
Mungu yasema hivi, na vitu viwili ambavyo atatazama kwako,
There are two things God is watching on you.
kuna vitu viwili ambavyo Mungu yatazama kutoka kwako.
His spirit he has put inside you, and his words that he has put in your mouth.
Roho wake amemweka ndani yako na maneno yake ambayo ameweka kinywani mwako.
God is so careful about the words you give out from your mouth.
Mungu yuko makini sana kwa maneno ambayo ameweka kwa kinywa chako.
And the Bible says, from your mouth, from your children's mouth,
Ndio maana Biblia toka Kwa vinywa vya watoto
and from your children's children.
na kwa wana wa wanao.
I say you have a covenant.
Nasema una agano, tuna agano.
We have a covenant. God has put His words in our mouth.
Mungu ameweka maneno yake kwenye kinywa chetu,
His words in our mouth becoming a covenant.
maneno yake ndani ya vinywa vyetu yafanyika kuwa agano.
When we speak, He shall do it.
Tunaponena atatenda,
Because He made a covenant concerning it.
maana amefanya agano nasi.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Number 9.
Hoja ya 9.
The Bible also says, death and life are in the power of your words.
Biblia pia yasema kifo na uzima viko katika uwezo wa vinywa vyako ama kwa ulimi wako.
Death and life are in the power of your words.
Kifo na uzima viko katika uweza wa ulimi wako.
Proverbs chapter 18, verses 21.
Mithali 18 mstari wa 21.
The Bible says like this: death and life are in the power of the tongue.
Biblia yasema hivi, kifo na uzima viko katika uweza wa ulimi.
That is your tongue.
Ulimi wako,
Your tongue has power.
maneno yako yanaweza maisha yaliyo ya nguvu na kifo cha nguvu.
Power for life and power for death. God has put power in your tongue.
Mungu ameweka uwezo wa kinywa chako.
Remember, God already crushed the devil at the cross.
Kumbuka Yesu alimshinda shetani pale msalabani.
The Bible said like this: when Jesus died on the cross, He disarmed the devil.
Biblia yasema hivi, Yesu alipokufa pale msalabani alimvua enzi shetani, alimpokonya silaha zote.
He removed all his weapons. Another version says, he spoiled the devil.
Tafsiri nyingine yasema aliangamiza silaha zake zote.
When you read the book of Hebrews, the Bible says like this: the Son of Man was manifested to destroy the devil.
Kisoma kitabu cha Waebrania, Biblia yasema hivi, mwana wa Mungu alidhihirishwa ili
The devil has no power.
kuharibu kazi shetani.
The devil has no power.
Shetani hana nguvu.
But now the power is in your tongue.
Sasa nguvu iko katika ulimi wako.
I say now the power is in your tongue.
Nasema nguvu iko katika ulimi wako.
The power is in your tongue.
Nguvu iko katika ulimi wako.
The power is in your tongue.
Nguvu iko katika ulimi wako.
The devil cannot do anything unless you have said.
Shetani hawezi kufanya chochote ila tu umpe idhini.
The devil knows nothing about you until you say.
Shetani hajui lolote kukuhusu ila tu umpe idhini kwa kuzungumza.
So that is why you must be very careful what you speak.
Ndio maana basi lazima uwe mwangalifu sana kwa yale ambayo unazungumza.
When you speak, the devil takes that one.
Ukinena, shetani achukua lile neno.
Look at this other version that says like this.
Tazama tafsiri hii,
Maybe let me just read, repeat again, then I read another version. Death and life are in the power of the tongue. Death and life are in the power of the tongue.
kifo na uzima vimo katika uweza wa ulimi,
And they that love it shall eat the fruit thereof.
na wanaopenda watakula matunda yake.
Let me read from the Living Bible Translation.
Nisome kutoka kwa nakala iliyo hai, yasema hivi,
It says like this: those who love to talk will suffer the consequences.
wale ambao wanapenda kupayuka payuka ama kuzungumza kiholela,
Because your tongue has power of death and life.
basi watapata matokeo yake.
So this version says, those who love to talk
Tafsiri hii yasema wale ambao wanapenda kuzungumza kiholela ama kupayuka payuka
will suffer the consequences.
watateseka ama watapata matokeo yake.
Look at this verse again.
Tazama mstari huu,
Men have died for saying wrong things.
watu wamekufa kwa kuzungumza maneno yasiyofaa.
Men have died for saying wrong things.
Watu wamekufa kutokana na kuzungumza maneno yasiyofaa.
Because death and life is in your tongue.
Maana kifo na uzima vimo katika uwezo wa ulimi wako.
And the Bible says like this: when you talk carelessly,
Nayo Biblia yasema hivi, ukinena kiholela ama ukipayuka payuka utaishi maisha ya ovyo ovyo.
you will have a careless life. And again the Bible says, other people have died
Na tena Biblia yasema wengi wamekufa kwa kuzungumza kiholela ama ovyo ovyo.
for speaking careless.
That is
ama kupayuka payuka.
very scary.
Inatisha kweli.
And I want you to hear this.
Na ningelipenda usikize hivi.
Almost 80% of people who die, they must have said they are about to die.
Karibu 80% ya watu ambao wamekufa walitanguliza kusema mimi nitakufa ama mimi naenda kukufa, basi wakafa.
They always say, I'm thinking I'm about to die.
Nasema mimi nikiangalia maisha
And some say, my life is in danger.
yangu, maisha yangu yako hatarini.
Some say, this disease will kill me.
Nasema hii itanimaliza, hii inanimaliza, iliua mama yangu, iliua ndugu yangu, hii inanimaliza sasa.
It killed my grandfather, it will kill me. So it will kill me also.
Mimi pia itaniua.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Careless talk.
Kuzungumza ovyo ovyo,
You bear the consequences of careless talk.
utapata matokeo yake kuanzia leo.
From today, have an organized talk.
Hebu ujiweke sawa unapotaka kuzungumza, kuzungumza,
Organized talk. Knowing that every talk will have the consequences.
maana kwa kila neno unalotamka kuna matokeo yake.
Some of the reason why you are is because of what you talked some 10 years ago, 5 years ago, 6 years ago.
Leo hii maisha unayoishi yatokana na mazungumzo ulionena miaka 6 iliyokwisha, 5, miaka 10 iliyopita. Matokeo yake utayaona leo jinsi unavyoishi.
May the Lord help us.
Naomba basi Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
Let me read for good news.
Nisome toka kwa tafsiri ya habari njema.
Good news says like this.
Yasema hivi habari njema.
What you say
Kile unachosema
can preserve life or destroy it.
kinaweza hifadhi maisha ama kiharibu maisha.
The moment when you say your child is like a dog, there is no way your child can be beyond a dog because you already say it's like a dog. Actually, you just behave like a dog all the days of his life.
Ukisema mwanao ni kama mbwa, basi ataanza kuwa na zile tabia za kiumbwa na kuna jina ataepukana nazo, maana umeshasema yeye ni kama mbwa.
There are some women who say their husband is Simba, and they become like Simbas.
Kuna wale ambao sema mume wao ni simba, basi waume zao wanaanza kuwa kama simba kweli, wakali.
Today, may you stand like a prophet and say, my men and women, wherever you are.
Wanawake na wanaume popote mlipo,
Maybe you are not saved.
labda hujaokoka,
You cannot enter into these privileges
huwezi ingia kwa faida hizi hadi umempa Yesu maisha yako.
unless you're saved. If you want to get saved,
Kama wataka kuokoka, fuata ombi hili nyuma yangu.
follow this prayer. Say, Lord Jesus, today I decide to get saved.
Sema, Bwana Yesu, leo nimeamua kuokoka.
Remove my name from the book of Hades or book of the lake of fire.
Ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Write my name in the book of life. Thank you for saving me.
Asante kuniokoa.
In the name of Jesus, I pray for you.
Kwa jina la Yesu na kuombea.
May the Lord save you.
Mungu akuokoe, Mungu akubariki, Mungu awe nawe, asamehe dhambi zako na jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima.
God bless you. God be with you. God forgive your sins. Let him write your name in the book of life. Be saved and be strong.
Uokoke na uwe mwenye nguvu.
Remember, you are God's ambassador.
Kumbuka wewe ni balozi wa Mungu.
Remember, you are God's ambassador.
Kumbuka wewe ni balozi wa Mungu, wakilisha mbingu hapo.
Representing the heavens. God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana, ili tukutane tena kwa jina la Yesu.
Till we meet again, in Jesus' name.